Mimi naitwa Alois Koina, mimi ni mwenyekiti wa machifu mkoa wa Manyara. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuomboleza ndugu yetu hayati Edward Ngoyai Lowassa ambaye ni mtu, ni nguzo kwa jamii yetu ya Kimasai, lakini pia ni nguzo kitaifa. Mheshimiwa Edward Lowassa tulikutana muda mrefu sana toka miaka ya 90, toka miaka ya 80 na kitu akiwa pale AICC Arusha kama mkurugenzi, lakini baadaye tukaja kukutana tena hapa hapa kwake mwaka 95 akiomba, tukimuomba mzee Kwane akagombea ubunge kule Simanjiro. Kwa hiyo tukaendelea kuwa naye kipindi chote cha uhai wake mpaka Mungu alipokuja kumchukua. Tunamkumbuka Lowassa kwa mambo mengi aliyefanya, sio tu kwa jamii ya Kimasai lakini pia ndani ya taifa. Tunamkumbuka kwa sababu ya mengi mema aliyoyafanya. Lowassa ni nguzo, Lowassa ni tunu, Lowassa ni mwamba. Amefanya mambo mengi sana ya kimageuzi ndani ya mkoa wa Arusha, Manyara na Tanzania nzima, hata nadhani na nje ya nchi. Na ndio maana baada ya yeye kuwa mtu mwenye sifa hizo, uongozi wa jamii ikamsimika kuwa kiongozi mkuu wa Malaigwanani Afrika Mashariki. Yaani popote pale katika Afrika Mashariki chenye Wamasai, yeye ndio Laigwanani mkuu, cheo ambaye amekufa nacho na sio rahisi kumpata mrithi.
Naona mmeamua kutoa ng'ombe. Kwa nini mmeamua kutoa ng'ombe?
Tumetoa ng'ombe kwa sababu kwanza ya kurudisha fadhila, lakini ng'ombe hizo zimetolewa sio kwa kuchangishana, kila mtu ametoa kwa upendo wake akimkumbuka kwamba hata kuwepo tena. Kwa hiyo kila mmoja wetu ametoa kama mchango wake wa mwisho kwa mheshimiwa.
Mimi naitwa Comrade Raymond John Matinda, ni mkazi wa Simanjiro, Manyara. Mimi namkumbuka Edward Lowassa kwa mambo mengi sana aliyofanya katika jamii yetu ya Kimaasai, lakini mambo mengi aliyofanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukimzungumza Edward Lowassa unazungumza Tanzania, unamzungumza Mtanzania halisi. Ukienda Mwanza, watu wanaikunywa maji ya Ziwa Victoria wanamkumbuka Edward Lowassa. Ukiangalia shule za kata, kwa sisi tuliosoma shule za kata, ni programu ya Lowassa hii. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa swala la elimu. Ukienda wanafunzi wanaosoma UDOM na wazazi wanaosomesha UDOM, ule ni mpango mkakati wa Edward Lowassa. Kwa hiyo mimi ndamkumbuka Lowassa kama mwana majumuiya. Yaani ni mwanasiasa mkomavu, mkongwe aliyependa Watanzania kuliko hata nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunalia, sisi lakini tutamuombeleza, tutamkumbuka kwa mambo mengi kama haya. Jambo namba moja nalomkumbuka nalo Edward Lowassa na nililojifunza ni msimamo na maamuzi. Edward Lowassa ana msimamo na maamuzi. Kuna watu tuna wengine wana misimamo lakini hawana maamuzi. Edward Lowassa akiamua jambo analisimamia. Kikubwa ninachomkumbuka nacho ni maamuzi magumu yenye busara.